Wito wa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa mujibu wa sheria mwaka 2024. Jeshi la Kujenga Taifa linawaita vijana waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita mwaka 2024 kutoka shule zote za Tanzania bara kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Sanjari na wito huo, Jeshi la Kujenga Taifa limewapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na wanatakiwa kuripoti makambini kuanzia tarehe 1 Juni hadi tarehe 7 Juni 2024. Wahitimu wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho, yaani physical disabilities, waripoti katika kambi ya Ruvu JKT iliyopo mkoani Pwani ambayo ina miundombinu ya kuhudumia watu wa jamii hiyo. Orodha kamili ya majina ya vijana hao, makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa waliopangiwa, maeneo makambi hayo yalipo na vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo inapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Aidha, majina hayo pia yanapatikana kupitia simu ya mkononi kwa mtumiaji kupiga USSD code *152*00# kisha atachagua namba 8 elimu ikifuatiwa na namba 5 JKT, ambapo mtumiaji ataingiza namba ya shule aliyosoma ikifuatiwa na majina yake matatu. Kisha mtumiaji ataonyeshwa kambi alilopangiwa na mahali ilipo. Huduma hii inapatikana kwa watumiaji wa mitandao yote ya simu nchini. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele anawakaribisha vijana waliohitimu kidato cha sita mwaka 2024 ili waweze kujiunga na vijana wenzao katika kujifunza uzalendo, umoja wa kitaifa, stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa lao. Mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa hayana ada wala hayana tozo ya aina yoyote. Vijana hawa wanapochaguliwa, wao wanachotakiwa ni kusafiri na kufika kwenye lile kambi. Na bahati nzuri imeelezewa kwamba vifaa wanavyotakiwa kuja navyo, anatakiwa aje na bukta ya rangi ya dark blue yenye mpira kiunoni iliyo na mfuko mmoja nyuma, urefu unaoishia magotini, isiyo na zipu. Lakini pia vile vile t-shirt ya rangi ya kijani au unaweza kusema green vest, raba za michezo zenye rangi ya kijani au blue, lakini pia vile vile waje na shuka mbili za kulalia zenye rangi ya blue bahari, soksi ndefu za rangi nyeusi, nguo za kuzuia baridi kwa waliopangiwa mikoa yenye baridi. Na sote tunajua maeneo mengi ya Tanzania inapofikia kipindi cha kuanzia mwezi wa sita kuelekea mwezi wa saba, baridi huwa inakuwa nyingi sana, hasa maeneo ya nyanda za juu, kwa mfano Iringa kule, Songwe, Rukwa, lakini pia hata Dodoma nyakati za usiku kunakuwa kuna baridi. Tracksuit ya rangi ya kijani au blue, na kama nilivyoelezea nyaraka ambazo zitawawezesha vijana hawa sasa kuweza kufanya udahili kwa ajili ya elimu ya juu. Lakini pia wanatakiwa wawe na nauli ya kwenda makambini na kurudi nyumbani. Kwa hiyo hivi vitu ni kijana anakuja navyo, lakini Jeshi la Kujenga Taifa halifanyi biashara hiyo. Na kwa kuwa hawa vijana wanakuja kufundishwa mafunzo ya kizalendo na kijeshi kidogo, vifaa vingine ambavyo havipatikani mtaani watapatiwa na Jeshi la Kujenga Taifa. Watatakiwa kuvaa uniform za vijana, watatakiwa kuvaa buti za jeshi. Kwa hiyo vifaa hivi watakutana navyo JKT kwenye makambi watakayokwenda. Lakini pia vile vile na kuna vifaa vingine ambavyo watakuwa wanavitumia kwa ajili ya mafunzo, hivyo ni vya ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, kwa hiyo watakutana navyo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini hivi ambavyo nimevisema watakuja navyo wao wenyewe. Kwa hiyo natia msisitizo Wananchi kwa maana ya wazazi na walezi na vijana wetu wasikubali kutapeliwa kwa namna yoyote, na wala jeshi halitozi gharama yoyote kwenye haya. Zaidi tu kijana aangalie amepangiwa kambi gani, awe na nauli ya kumfikisha kule kwenye lile kambi na nauli ya kumrejesha. Na watu wameenda mbali zaidi, wanasema kwamba vijana wananunua chakula. Chakula hakinunuliwi. Jeshi la Kujenga Taifa linalima mazao ya chakula, linalima mpunga, linalima mahindi, linalima alizeti kwa ajili ya kupata mafuta, maharagwe. Lakini zile bidhaa ambazo hazizalishwi jeshini, serikali inatupatia fedha kiasi kwa ajili ya kuweza kununulia vitu vingine ili vijana wa Kitanzania hawa waweze kupata chakula, lakini na kupata huduma nyingine za kimatibabu. Makambi yetu yote yana zahanati za kutosha. Zahanati hizo zina vifaa vya kutosha, lakini pia kuna madawa ya kutosha na kuna wataalam tiba ambao kwa kweli ni madaktari mahiri kabisa ambao wapo kwa ajili ya kutibu katika maradhi mbalimbali. Kwa hiyo wazazi na walezi na Watanzania kwa ujumla, ni watoe hofu kwenye eneo hilo kwamba vijana watapokelewa, na pale ikitokea kwamba kijana kidogo afya yake imepata mgogoro, basi anatibiwa. Zahanati zile zinatibu mpaka wananchi walio karibu na makambi hayo. Kwa hiyo ni zahanati ambazo zina viwango vya ngazi ya wilaya. Kwa hiyo hakuna gharama yoyote zaidi ya hizo ambazo nimezisema. Mzazi ama mlezi anatakiwa amwandalie kijana wake.